Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati andalizi ya mwenda zake Mama Ann Wetang'ula kutoka katika kijiji cha Mukhweya, eneo bunge la Kabuchai, mwenyekiti na naibu mwenyekiti ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge la Tongaren Daktari John Chikati na aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Bumula Mwambo Mabonga wamesema kuwa wakati huu maandalizi ya mazishi ya mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetang'ula na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi inaendelea kukamilika.
We've discussed issues of catering, issues of travel arrangements for people who are coming from different parts, where the Speaker of the National Assembly and his brother Tim Wetang'ula have different friends. There will be people from Trans Nzoia, people from even West Pokot, Turkana. We've made arrangements so that their travel can be smooth, both as they come in and they go out.
Wakizungumza nasi viongozi wa kamati hiyo andalizi ikiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Tongaren Daktari John Chikati amesema kuwa kwa sasa hali ya usalama katika eneo hilo imeimarishwa vilivyo na kwa sasa hakuna wasiwasi wowote kutokana na hali ya usalama, usemi wake ukiungwa mkono na aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Bumula Mwambo Mabonga.
The head of state will attend this meeting, and therefore preparations are in top gear. Every section of our subcommittees is working very well. The security team has been beefed up. Visitors and officials from State House have been here to look at the areas, earmarking different fields that will be used for different activities, where the main arena will be. We've done that.
This is a funeral of a high-profile person, and the entire country will be here. We want to be responsible on what we release to the public. So we are available for any question. That is the brief we have for today. Tomorrow we shall be meeting here, not in the morning, but because of preparation for other arrangements for the mass for Christmas, we shall be here in the afternoon.
Wakati ya mkazo wa suala hilo, viongozi hao wamesema kuwa mnamo tarehe 26 mwezi huu wa Disemba mwakani, ibada ya misa ya mwenda zake Mama Ann Wetang'ula itafanyika katika boma hilo. Ibada hiyo itakayojumuisha makanisa ya Kipentekosto itakayoongozwa na County Chaplain Askofu Callistus Barasa.
We shall be having an interdenominational mass on the 26th of this month. It will be headed by the Protestant churches, and the bishop is around with us. He has attended this meeting, and all other gaps are being filled, so we shall move ahead with this program, which I think is going on very well.
The chaplains of the county will be conducting the interdenominational service one day. That's a day that has been donated by the Catholic Church, because Mama belongs to Catholic Church. And from actually 27th up to the final day, we shall be having at least a mass every day with the arrangements of the area priest or the parish priest of Mukhweya. But most importantly, on 2nd, when we shall be bringing the body home, the bishop of the Diocese of Kitale will be with us here to conduct the mass that day. And all arrangements shall be put in place to ensure that people who will accompany the family to mortuary and back, and people who will attend the mass that day are well taken care of.
Sani Matano, Mpakani TV, kutoka katika kijiji cha Mukhweya, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.